OSTV kwa ajili yako.
E bana, hii inaitwa OSTV Tanzania na hii imekuwa OS Kitaa. Leo hii tunaingia mtaani kuzungumza na washikaji zetu watuambie kuhusiana na ugonjwa wa ini. Tunafahamu kuna magonjwa mengi sana duniani tunayasikia sikia tu, mengine tunaumwa wenyewe tunapona na mambo kama hayo. Lakini kuna ugonjwa unaitwa ugonjwa wa ini. Kama unachukuliwa poa hivi, kama mtaani watu hawaufahamu. So leo hii kamera na mic ya OSTV Tanzania inaingia kitaa, tutazungumza na washikaji zetu watuambie wao wanafahamu nini kuhusiana na ugonjwa wa ini na mambo kama hayo, ili tupate uelewa. Na hii tunakuletea kwa sababu tarehe 28 leo hii mwezi wa saba, yani kila mwaka tarehe 28 mwezi wa saba duniani kote inakuwa siku ya maadhimisho ya ugonjwa wa ini. So OSTV Tanzania, kwa sababu kwa ajili yako tumeona isiwe shida, tuingie mtaani tuzungumze na washikaji zetu. Twende ukaone majibu yao.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.
E bana, ni aje?
Da, fresh kama kawa.
Kama kawaida. Unaitwa nani?
Da bwana, mimi naitwa Victor John.
Victor?
Johnny.
Okay. Bana mzee baba, kila siku ya tarehe 28 mwezi wa saba kila mwaka inakuwa siku ya maadhimisho ya homa ya ini duniani. Wewe ushawahi kusikia katika ugonjwa ambao unaitwa homa ya ini?
Nimewahi kusikia lakini bado sikuwa nafuatilia kuhusu haya maswala.
Okay. Kwa hiyo hujui kitu chochote kuhusiana na ugonjwa wa ini?
Najua lakini kwamba sio sana ni sio kiivo.
Kitu gani ambacho wewe unajua kuhusiana na ugonjwa wa ini?
Ule ugonjwa kamba unapatikana tu kwenye maini na vitu vingine na vitu kama hivyo basi.
Okay. Labda haujajua njia ambayo inatumika kukuambukiza mgonjwa kumwambukiza mtu mwingine mpaka unasambaa.
Hapo hapana kwa hivyo.
Ushawahi labda kufikiria siku moja kujifunza kujua ugonjwa wa ini ni nini, unasambazwa vipi na matibabu na njia za kujikinga,
Nimewahi kufikiria lakini bado sijapata fursa ya kwa namna gani ya kupata kujifunza zaidi kuhusu hilo swala.
au sio? Basi mimi nashukuru sana kwa time yako mzee baba.
Da, basi poa.
Bless. Bana, ni aje?
Fresh inakuaje?
Kama kawaida.
Kama kawa.
Unaitwa nani?
Da, kwa majina mimi naitwa Robert ya Mlima.
Mzee baba Robert, hivi umeshawahi kusikia kwamba kuna ugonjwa unaitwa ugonjwa wa ini?
Ugonjwa wa ini, ya, nishakusikia.
Wewe unavyofahamu kuhusiana na ugonjwa wa ini, yani upoje?
Sina experience kubwa kwa masuala ya science, lakini najua kwamba ni ugonjwa fulani hivi ambao unakumbwa na ini, yani kwamba ini inapata shida, hitilafu. Sasa sijajua na kwa namna gani, lakini najua kwamba tu ni ugonjwa ambao unashambulia ini, kifupi ndio kitu kama hiko.
Labda unavyosambaa hivi, ushawahi kujua kwamba namna gani unasambaa ugonjwa wa ini?
Ugonjwa wa ini sina uhakika sana, lakini nahisi kama unaambukiza, lakini sijajua kwa namna gani unakuwa unaambukiza. Yeah.
Upo tayari labda kujua, kujifunza kuhusiana na ugonjwa wa ini, ujue namna gani unasambaa, namna gani ya kujikinga, na hata mtu ukiwa umeupata labda kama unatibika au hautibiki?
Yeah, niko tayari kwa sababu ni ugonjwa. Unajua kitu ambacho kinaitwa ugonjwa bwana, siku zote ni kitu fulani cha hatari sana. Kwa hiyo yani ni kitu kizuri kujifunza na kuelewa nini magonjwa, maana ugonjwa wa ini. Tupende zetu tukajiepusha na tatizo kama lipo. Si unajua vitu kama hivyo. Yeah.
Sasa wakati una plani za kujifunza kutaka kujua kuhusiana na ugonjwa wa ini, mimi nataka nikuambie kitu kimoja. Kila siku ya tarehe 28 mwezi wa saba kila mwaka ni siku ya ugonjwa wa ini duniani, yani maadhimisho yake, sawa?
Sawa sawa.
Basi mimi nikutakie kila la heri katika kujifunza kuhusiana na ugonjwa wa ini. Yani ukae kijanja, au sio?
Fresh, I don't know.
Bless.
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Alex Mnani Felician. Ni mwanafunzi wa chuo cha Stella Maris hapa Mtwara.
Mwaka wangapi?
Mwaka wa tatu naelekea kumaliza.
Ndio mupo katika hatua ya kupiga mitihani.
Ndiyo, tunaendelea na mitihani, bado tuna mitihani miwili. Baada ya hapo basi nitakuwa nimemaliza.
Shughuli imeisha.
Shughuli itakuwa imeisha hapa.
Taifa likutegemea wewe katika utaalamu gani?
Mimi ni mwalimu. Professional ni mwalimu wa geography na Kiswahili, lakini pia na masomo mengine ambayo ni masomo ya jumla haya kama civics, yani tunasema uraia. Ehe.
Safi. Sasa kila tarehe 28 mwezi wa saba kila mwaka ni maadhimisho ya ugonjwa wa ini duniani. Wewe unaelewa nini kuhusiana na ugonjwa wa ini? Yaani ulishawahi kusikia kuhusiana na ugonjwa wa ini?
Sio mara ya kwanza wala sio mara ya pili kusikia ugonjwa wa ini, na hata wakati mwingine nimeshuhudia watu wengine wakiwa wanasumbuliwa na ugonjwa huo. Lakini mara nyingi watu wanasema kwamba ugonjwa huu wa ini, siwezi nikasema kitaalamu au nisemeje, lakini kwa namna tunavyosikia kwamba ni ugonjwa ambao unasababisha Na ulaji sana wa mafuta, vyakula vyenye mafuta sana kupindukia ndio unakuja kusababisha mafuta nani, kusababisha ugonjwa huu wa ini kutokana na vyakula vya mafuta mengi ambayo tunakula sisi binadamu.
Yaani kama vile chips zikiwa zina mafuta mengi au papilau yale, si ndio hivyo?
Vyakula vyote ambavyo vinakuwa na mafuta, nazi, unajua nazi ina mafuta mengi, matunda tunayokula maparachichi yana mafuta mengi, na ndio maana wakati mwingine wataalamu wanakushauri kwamba unapokuwa unakula maparachichi walau jitahidi kula kipande kimoja, kwa sababu kitaalamu wanasema parachichi moja ina sawasawa na vijiko vitatu vya mafuta. Kwa hiyo ni hatari zaidi kwa maisha ya mwanadamu, kwa sababu wanasema mafuta yakiwa mengi sana mwilini yatakusababishia magonjwa mengine tofauti na magonjwa ya ini. Pia kuna kansa, kansa ambazo za muda mrefu. Kwa hiyo tunasema kwamba vyakula vyenye mafuta kwa kiasi kikubwa ndivyo vinavyoweza kusababisha magonjwa haya ya ini ambayo unasikia kwa binadamu, pamoja na presha na magonjwa mengine.
Kwa unavyofahamu wewe, labda ugonjwa wa ini unaambukiza?
Ugonjwa wa ini hauambukizi kaka. Ugonjwa wa ini hauambukizi, lakini asema kwamba huu ni ugonjwa ambao tu unatokana tu na vyakula ambavyo tunavipata, ambavyo tunakula. Milo tunayokula yetu tunasema milo ya kisasa. Si rahisi sana kuwakuta wale wazee wa zamani ambao wamezoea kula vyakula vya mizizi kama magimbi, sema viazi, miogo, kukuta wanashambuliwa sana na magonjwa kama haya. Lakini kwa kizazi cha leo ambao tumezoea vyakula vya mafuta sana, ndio kidogo ambao tunakuta tunashambuliwa na magonjwa hayo ya ini, magonjwa mengine.
Na kutibika vipi mtu akishapata hayo matatizo ya ugonjwa wa ini inatibika kwa ufahamu wako?
Ini inatibika. Inatibika, na unapofika hospitalini kuna baadhi ya wataalamu watakwambia ufanye mazoezi. Kutibu magonjwa ya ini cha kwanza ni mazoezi. Cha kwanza mazoezi. Kila siku unavyoona watu wanakimbia, wanafanya mazoezi ya kukimbia, kucheza. Ni mojawapo ya njia ya kutaka kutibu magonjwa haya ya ini, kwa sababu ni kupunguza kwanza mafuta mwilini. Kupunguza mafuta mwilini basi ndo kujaribu kuweza kufanya ni kuyapunguza magonjwa hayo ya ini. Lakini si kwamba mazoezi haya kwamba ndo yanapelekea uweze kupona tu moja kwa moja. Hapana, na mazoezi mengine na ushauri mwingine wa madaktari. Sababu sema wale kwa kuwa wanakuwa ni wataalamu, kwa wanakuwa na vitu vingi ambavyo wao wanavijua kitaalamu zaidi. Kwa hiyo wanaweza, kuna kinga, kuna tiba watakwambia, lakini tiba muhimu sana ni mazoezi. Ndiyo, asante.
Mimi nashukuru kwa muda wako. Tutazungumza pia na daktari, atatuambia kabisa kitaalamu kuhusiana na ugonjwa wa ini, au sio?
Haina shida, mimi nadhani hata daktari mwenyewe kama ataongea zaidi, sidhani kama ataenda mbali zaidi na haya ambayo nimeongea. Asante.
Asante sana.
Nashukuru sana.
Bana, mambo vipi?
Eh bwana fresh, nakwaje?
Fresh, unaitwa nani?
Eh bwana, mimi kwa majina ya serikali najulikana kama Rafi Justin Machela, lakini mtaa unanijua kama Samitizi.
Same TZ, au sio? Unajishughulisha na mambo gani?
Mimi nasoma lakini pia najishughulisha na mziki, ndiko hiyo Samitizi ninakotokea.
Unasoma wapi?
Nasoma sauti.
Mwanafunzi wa chuo cha Sauti Stella Maris Mtwara, si ndio?
Yeah, mwaka wa 3.
Mwaka wangapi? Tunaua, au sio?
Tunamaliza.
Nakubali kama mshikaji ambaye tumezungumza naye pale ndo mnamalizia. Sasa leo hii bana, mimi nazungumzia kuhusiana na ugonjwa wa ini. Umeshawahi kusikia labda ugonjwa wa ini katika pitapita zako?
Yeah, mara nyingi sana nasikia kuhusu ugonjwa wa ini. Yeah, kwa nina at least ninajua kuhusu hiyo kusikia, lakini
Sasa wewe unaelewa nini kuhusiana na ugonjwa wa ini?
ugonjwa wa ini ni ugonjwa ambao kwanza unashambulia ini. Nafikiri unasababishwa na aina fulani ya virus au bakteria ndio ambao wanasababisha ugonjwa wa ini. Yeah.
Yaani kama vile labda malaria hivi, UTI, nao unasababishwa na bakteria au virus nini? Sababu mimi sio mambo yangu, lakini ndo huko au?
At least kama inaweza inasogeleana kwa sababu yote ni magonjwa ambayo yanasababishwa na aina fulani ya wadudu ambao wakiingia mwilini wanakuwa sio sehemu yao ya kawaida kwa wao kuishi. Yeah.
Ugonjwa wa ini wewe katika pitapita zako au unavyofahamu wewe unaambukiza?
Yeah, ugonjwa wa ini unaambukiza.
Njia gani labda ambazo zinatumika kuambukiza? Kuna watu, kuna magonjwa mengine wanasema yanaambukiza kwa njia ya damu, au sio? Kuna magonjwa mengine wanasema kwa njia ya hewa na mazingira mengine, wengine maji maji. Ugonjwa wa ini wewe unavyofahamu unaambukiza kwa njia ipi?
Ugonjwa wa ini ninachokifahamu mimi ni kwamba unaambukiza kwa njia ya ikitokea pengine unaishi karibu na mtu ambaye anaumwa au ugonjwa wa ini, vile vitu vyake ambavyo anavitumia, pengine labda nguo, viatu, vitu vya namna kama ambavyo anavivaa mwilini, endapo kama na wewe utavitumia, basi kuna uwezekano mkubwa sana wa kuwa na wewe kuathirika kutokana na ugonjwa wa ini. Yeah.
Sasa kuna magonjwa tunaambiwa hayana tiba kama ukimwi, si ndio? Kuna magonjwa mengine yakishakuwa yani yamekukamata sana, kuna ile ya kupunguza tu, hayatibiki, yani haondoki moja kwa moja na mambo kama hayo. Alafu kuna magonjwa mengine yanatibika kama malaria, UTI na magonjwa mengine. Wewe unavyofahamu ugonjwa wa ini vipi? Mgonjwa akishaupata ule ugonjwa, akitumia tiba inaondoka au akipata ndo amepata tu? Labda zipo dawa za kudumaza kidogo.
Labda kwa sababu sina uelewa mkubwa sana kuhusu huo ugonjwa wa ini, kwa kidogo nakuwa napata kigugumizi kwenye kulijibu swali la namna kama hiyo.
Kwa hiyo hujui kama unatibika au hautibiki.
Ya, kwa ufupi ni kwamba sielewi kama wanaweza kutibika au la. Lakini pengine tu ni kwa inakuwa hatujui sana, ni kwa sababu ni watu wachache sana ambao wanakuwa wanashambuliwa na ugonjwa wa ini. Ndio maana watu wengi sana hatuelewi kuhusiana na ugonjwa. Yeah.
Yaani sio waathirika wengi katika jamii zetu, si ndio?
Sio ugonjwa ambao unazungumziwa mara kwa mara in short. Yeah.
Mimi nashukuru kwa muda wako. Tutazungumza pia na daktari, yeye atatuambia kitaalamu, si ndio?
Bana, asante sana.
Asante sana. Mambo?
Poa, habari yako?
Mzima, unaitwa nani?
Naitwa Neema Thomas.
Sasa dada Neema, leo hii bana mimi nimeingia mtaani nataka kujua kuhusiana na ugonjwa wa ini kwa sababu kila siku ya tarehe 28, tarehe 28 mwezi wa 7 duniani kote ni maadhimisho ya ugonjwa wa ini. Ushawahi kusikia labda kuhusiana na ugonjwa wa ini?
Ndiyo, nimewahi kusikia.
Unafahamu nini kuhusiana na ugonjwa wa ini?
Kiukweli siwezi kusema ninafahamu sana, lakini nausikia tu kwamba ni ugonjwa ambao una athari kubwa katika jamii, lakini kiundani kweli sijui.
Unatamani labda kufahamu ujue ugonjwa wa ini?
Ndio, natamani kujua kwamba ugonjwa huu unasababishwa na nini, kama ni virus au vitu gani vinasababisha mtu apate matatizo ya ini. Natamani sana kufahamu.
Okay, sawa. Sasa sisi tutamtafuta daktari ili tufahamu kuhusiana na ugonjwa wa ini, na imani tutafahamu na watu ambao hawafahamu wote watafahamu zaidi kama wewe, si ndio?
Nitafurahi sana.
Asante sana.
Asante pia.
E bana, kamera na mic ya OSTV Tanzania, kama nilivyokuambia before, tunaingia mtaani tunazungumza na washikaji zetu, na washikaji zetu tumezungumza nao, wao wametuambia kama ulivyosikia na kujionea mwenyewe. Wapo ambao wanasema wao hawajui chochote, wapo ambao wanasema kwamba inasababishwa na mafuta, ulaji wa mafuta, vyakula vya mafuta na mambo kama hayo. Wengine anakuambia ni ugonjwa tu ambao unasababishwa na bakteria au virus. Mambo ni mengi. Hii yote kuhusiana na ugonjwa wa ini ambao leo hii siku ya tarehe 28 mwezi wa 7 kidunia ni maadhimisho yake. Sasa wewe tulia hapo hapo, endelea kukaa na sisi OSTV Tanzania, uendelee kujifunza na kufahamu na kujua zaidi kuhusiana na ugonjwa wa ini, kwa sababu lazima tumtafute daktari, yeye atuambie kitaalamu kuhusiana na ugonjwa wa ini, namna gani unaambukizwa, unavyoshambuliwa, je, mgonjwa anapona, unasambaa vipi? Tulia hapo hapo OSTV Tanzania. Kwa sasa tunapiga kimya, lakini usisahau kufanya kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele, na pia usisahau kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter, tunatumia OSTV Tanzania. Mie ni Mohawa Hunter, asante sana kwa director wangu Suli Sikosei. Leo limeisha, daktari atakuja kutuambia. Bye bye.
Asante kwa kutazama OSTV.